Mtazamaji wa Kismaty TV, hayawi hayawi sasa yamekuwa. Hii imeonekana baada ya timu ya Yanga kuendeleza ubabe wake hapa ligini kwa kutopoteza mechi yoyote ile. Tofauti na hapo, pia wazee wa Jangwani leo wameweza kuondoa gundu lao ambalo lilikuwepo pale kwa kutowafunga Namungo na kuwa ndo timu pekee ambao wametoka sare sana mara nyingi walipokutana. Leo Yanga imeweza kumfunga Namungo kwa mara ya kwanza mabao 2-1. Huku CEO wa Tetema Fiston Kalala Mayele ameweza kulipa deni lake kwa Namungo ambalo lilisema kwa kuwafunga leo bao moja tu. Mpaka sasa Yanga imetimiza pointi 54 ikiwa mbele kwa pointi 13 dhidi ya mahasimu wao Simba wenye pointi kama 41 tu kwa sasa, na pia wakiwa na mechi moja mkononi. Mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, tazama bao hili kali kabisa la Mayele na pia endelea kufuatilia Kismaty TV kwa habari na matukio mbalimbali.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.